Nao mtaacha, unasikia? Mnashinda mkiuliza ati mimba ya Besini ya nani, ati mimba ni ya nani?
Wache. Ni ya buda yako, baba yako, ni ya kwenu.
Ni ya budako, umesikia? Eh, ndio hiyo.
Usishinde ukiuliza mtu mimba ni ya nani, as long as hakuna yako imepotea.
Kuna mimba yako imepotea? Kuna mimba yako imepotea?
Na mimi mwenyewe nilipewa mimba nikachukua.
Tulia besi, tulia, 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 utafanya mtoto tunaanza kukuwa na magogogogo, unasikia?
Nilikuwa na ningekataa kuchukua.
Tulia. Otherwise tunawaambia hivi, cheki, besti yako na show kesho na sasa tunapeana tickets na tao moja moja, mtu wangu. Labda atawaambia buda mtoi wake ni nani, jonyeni watu wangu.
Na bado naweza kosa, lakini mukamu.
Eh. Tunataka wabai matiko, tunataka wabai matiko.
Oh, wacha.
So nunueni matiko, atawashow, atawashow.
Aya, nunueni basi matiko, nimehumble, nimehumble.
Eh, atawashow buda mtoi ni nani?
Nitawashow.
Ati show itakuwa wapi?
Jane Baba pale Roresho.
Eh, inaweza anza ma 6:30 6:30.
Ma 6:30 ukuje utolee, ndio sasa show.
Eh, piga piga picha nini nini.
Nini nini, basho inaisha 10, unaenda unatingisha mama vitu unatingisha.
Eh. Ndio hiyo sasa.
Ndio pia wewe utafute mimba ama upeane mimba.
Tomorrow.
Kamonya. Jamani, nilete hizo spices za pilau, tuharakishe harakisha kabla wageni wajafika. Umeleta sote? Ai Kamonya, siko sote kweli? Hapana, hizi sio spices zote. Leta ile kubwa. Harakisha. Aya. Aya, nishikie hii.
Awinja, yo, kwani uko upande gani?
Ah, hey, mwana. Si mimi nimefikiria unafika hapa saa 8.
Leo hakuna jam.
Hakuna chambo hii mwana, pole yake hata ndo tunatayarisha pilau. Kaa tu chini ungojee ikuwe tayari.
Awinja, unatupikia mbao.
Mbao. Angalia huyu mbao kani? Hii ni pilau nawatayarishia. Hizi ni spices za pilau, ama wewe haujui viungo vya pilau? Pamoja mwambie. Tulikuwa tumeenda kwa kasini yetu huku Machengo Chusi ule Maimuna. Tukapata ametuandalia pilau. Sasa mimi nakwambia ile wakati ulikuwa unauma tu hivi pilau, unatoa mbao unaweka kando. Unameka tena pilau, unauma unatoa kuni, unauma hivi tena pilau, unakula unatoa mbao. Yaani ndio kumbe nikajiambia, yaani kumbe watu ni wachoyo tu na ingredients hapa nje, ila ali pilau inapikwa tu na mambao za kawaida.
Awinja, kinu, stool kiti, rolling stick. Awinja, fimbo. Ndio unatupikia pilau.
Eh, acha nikwambie Wacha nikwambie, hata uko na bahati.
Hadi drawer.
Nimetafuta ngasi nikakosa. Unajua ningeweka ngasi, ah, hii pilau ingekuwa juu.
Hizo mbao unaongelelea ni specific za kutengeneza pilau spices.
Sio hizi mbao za kawaida.
Hapana. Hata nilikuwa napelekea madhe hii, lakini acha tu nikupatie ndio siaibike.
Royco spices, pilau masala ground.
Eh, iko already in powder form. Wewe ndio nikupika tu.
Oh, imesiagwa tayari.
Eh, wewe ni kupika tu.
Hey, na ni kweli hata inanukia pilau tayari.
Unaongeza hii.
Royco Cube beef flavor.
Ehe.
Naongezako kidogo. Hey.
Ehe. Ladha ya nyama kabisa.
Kabisa?
Mm.
Hey, mwana, sasa yake usiende kunitangaza kwa wamama. Unajua vile wanakuanga na umpea.
Hiyo siwezi kupromise.
Ah, wewe wacha. Kaa chini, wacha sasa nikuandalie pilau yenyewe. Enda. Enda ndani leta vitunguu zingine, sufuria ingine kwa sababu tunaanza upya. Tunaanza upya. Ah, utafurahi abi. Oh.
Tomorrow for sure.
These people are not serious. These people are not serious. Na mnatembea tu. Mnatembea tu, si ndio? Nyinyi hamtaki kazi nyinyi. Hamtaki kazi. Good morning, class.
Good morning, Madam Awinja.
Unajua mmechelewa? Silence, silence. No excuses. This life does not want excuses. This world does not want excuses. Nairobi does not want excuses. Si mnajua kwa nini leo mmekuja hapa? Ndio. Mlisema mnataka kwenda kazi wapi? Nairobi. Nairobi haitaki late comers. Nairobi inataka timekeepers. Na mkianza hivi si mtafutwa na siku ya kwanza. Aya, nyinyi wote mnajua kwa nini tuko hapa. Twende kasi, twende kasi. Jab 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 jab. Twende twende twende. Aya. Hakuna oh, aya turudi. Jab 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 jab. Nairobi mambo kasi ni kayende kayende. Haina mtu inangojea, haikungojei wewe. Aya, tuweke chini sio mayai. Good. Nyi wote mnajua tumekuja hapa kufanya nini? Si ni kweli? Ndio. Mmekuja hapa kwa sababu Nairobi mnaenda kasi ya mambo ya usafi. Na nataka mnieleze. Kabla hujaanza usafi wako wa kufua, unahitaji nini na nini? Tuanzie wapi?
Twende.
Maji.
Maji, correct.
Besheni.
Besheni, correct. Isa, wrong.
Ya maji.
Very wrong.
Ariel detergent.
Ariel detergent. Clap for a glass. And now that ameisema. And this is what we will be using today. Nataka munieleze. Manufaa ya Ariel ni yepi? What are the benefits of using Ariel detergent?
Gentle.
Gentle on hands, correct?
Whitens
Whitens and brightens, correct? Umelala kwa darasa, stain removal.
Mwosho mmoja.
Mwosho mmoja. Hata hapa inasema clean and fresh in one wash. Very good class. Clap for yourselves. And with much further ado, nataka munipatie hiyo process. Pale mkienda kazi kuna kitu inaitwa mpangilio. Hauwezi enda kufanya tu kazi kishakala pakala. Huwezi enda kufanya kazi matsokotanio. Fwa, bwa, me. Lazima kukue na nini? Na mpangilio. Haya, nataka munielezee wakati unatumia Ariel yako, oda yako ni gani?
Separate the white ones from
Separate the white ones from the other colors. Correct. Unatoa nguo nyeupe, unaweka kando, zisichanganyike na zile nguo za rangi sianze kutoa rangi. After separating the clothes white from the rest, unafanya nini?
Una soak na Ariel.
Oh, correct. You soak your clothes with Ariel. Na unajua hii soaking unaweza kuifanya hata overnight. Nguo silale kama umesoak, asubuhi unaamuka kufanya nini? After soaking,
unachukua sabuni yako
unasukua nguo zako, unaosha, unasukua nguo zako. After kusukua, Mata uko na mdomo, uko na kehenye henye, uko na mbio.
Alafu unazirinse.
Nairobi haitaki hiyo mbio ambao sio ya kasi. Are we together?
Yeah.
Wait for me to choose you. You don't just talk. You wait for me to do what? Choose you. Where were we before I was interrupted? Root interrupt. Who?
Una rinse.
Unakamua nguo zako. Na kama umebarikiwa na maji vile sisi tumebarikiwa na maji, unaweza kukamua vile unataka, correct? Aya, after rinsing, what we do? What we do after rinsing?
Unazianika.
Unaanika. You air your clothes, you put them out to see the sun and say, wow, sun is shining, the weather is blue. Na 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 na. Sinaona jua, sinasema, ooh la la, ah oui oui, look at the sun. As you can see, the women are happy. Try Ariel today and change your cleaning. Asante sana. Ayo, wamama tunang'ara, hatung'ari?
Tunang'ara.
Warembo tunang'ara, hatung'ari?
Tunang'ara.
Ayo.
The following day.
Bei ya mwisho utatufanyia ngapi?
Nunue na bei yake.
Tufanyie bei mzuri kabisa ndugu yangu Dickson.
Meza tuifanyie na bei yake.
Wote unaona vile tunakufungulia mwaka vizuri.
Tuweke ine stool, wewe tuweke ine.
2024 tumekuletea biashara. Mimi nakwambia majirani, watu wanakuanga wametudharau.
Wivu.
Watu wanakuanga wametudharau.
Sasa wataona.
Tuko na meza mpya, tuko na situlu mpya na zote zinafuanana. Hii iko sawa.
Hii hata salamu inaweza salimika.
Wanere, Pepe na utembea haraka.
Cha msingi ni ile kitu tumejifanyia hii new year revolution yetu ya viti mpya.
Uko na kierere. Si nakwambia utembee unajikokota kokota nini? Mimi sitarudi kuenda na wewe soko tena.
Utagonga watu.
Unanichokesha.
Na kuchokesha aje haki?
Umenisirisha sana. Pepe. Tumefika Pepe.
Tuchiwekelee kidogo. Tuambie hata mwili pole.
Hai.
Eh?
Hapana mata, tutakalia zetu.
Tuko na zetu.
Tuko na zetu mpya.
Yes. Yes.
Na tukitumia meza zetu chakula itakuwa how much? Hawatoi kitu.
Hakuna.
Aya, kila tu. Aya, sasa sisi utuletee kama kawaida. Yangu ni hii ni boiled, leta yangu boiled.
Yeah, hii ugali ni ya wasee.
Yeah.
Yeah. Yeah. Hii ni ya wasee.
Tumenawa tumekauka.
Hebu nionje hii. Wacha nionje. Surely Pepsi umeonja yangu.
Hiyo kinywaji.
Jamani.
Ngoja Pep. Ngoja, ngoja, ngoja.
Nangoja nini?
Hatujapiga picha. Shika. Nataka tupige hizi meza picha na hii stool.
Iko katikati ya mlo unaongelea picha ya nini?
Babe, si nataka tupige picha hii meza yetu mpya na hii stuli yetu mpya. Nataka kuweka kwa WhatsApp status.
Oh, waone.
Pika na upate mpaka stuli.
Yeah.
Lete ni boost. Cha niandike 2024 new furniture Udis. Watati.
Tukule, tukule, tukule.
Hawa wote wanaongelelea hii WhatsApp status nimeweka ya hii furniture yetu.
Hebu tuone.
Mama Whitney, naona mnakata kiu. Mbona haoni meza? Mbona haoni kituli? Unataka kuniambia Mama Whitney hajaona hizi meza?
Hajaona meza na yeye ndio.
Mama anakuanga na mpotoka, ako na wivu. Keberenge anasema hiyo ndio kinywaji yangu napenda ya mango. Surely.
Keberenge kwa watu wote hajaona meza.
Achaona. Jenga wa sokoni anasema kwanza hiyo lemon snake. Kwanza kakiwa kabaridi. Ah, mimi nakwambia hawa
Susan Wawaru, hiyo kinywaji mnisambazieko.
Surely. Unataka kuniambia hakuna mtu ameona?
Hii ni wivu.
Mimi nakwambia hawa watu au majirani zetu ni maheira.
Na ndio maana wataiendelea.
Ni maheira.
Ndio. Pep.
Haina shida.
Pep.
Hii tukifika tunaenda kuweka hapo nje ya ploti. Kila mtu aone.
Waione hapo kwa maji. Pep.
Nini?
Twende nikusalimie.
Kwa nini?
Tuko na meza mpya.
Na ni ukweli. Twende.
Twende.
Twende.